Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Zuchu hivi siku ya leo ameamua kuruka live kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akiamua kuzungumza magumu yote ambayo amekuwa akiyapitia katika ndoa yake, lakini pia tumeweza kushuhudia hili sakata la mrembo Rita ambalo limeweza kutokea kwa asilimia kubwa sana, limeweza kumuumiza Zuchu. Ukiangalia Rita ameweza kufikia hatua ya kumtukana Rita matusi ya nguoni na kumwambia kwamba heti shepu yake au mwili wake yeye hauvutii, hata kama akivua nguo mbele ya kichaa, kichaa hawezi kusimamisha. Unaweza kuona ni kwa namna gani Rita ameamua kumchokoza Zuchu, lakini pia ni kwa namna gani Rita anajaribu kufanya kila kitu ili mradi tu Zuchu aweze kuzungumza vibaya mitandaoni. Lakini ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, Rita kitu ambacho anakitaka ni trending. Endapo Zuchu ataanza kubishana naye mitandaoni, basi Rita ataanza kutrendi, Rita ataanza kufuatiliwa, kitu ambacho Zuchu hatamani kabisa kukifanya. Lakini ukiangalia Rita ameweza kuanika mambo ya ukweli kwamba ni kweli Diamond anamtafuta, anamsumbua, anamtumia watu, lakini hakukuwa na maana yoyote ya Rita kuanza kuthibitisha na kuanza kuposti kama hivi kwenye mitandao ya kijamii, na huku ukiangalia Diamond yeye tayari ameoa. Mambo kama hayo ni ushamba. Ukiangalia watu wengi sana wamemvaa, wamemtupia maneno, wengine wakiwa wanamwambia unatakiwa kustahimili mambo yako ya siri, lakini pia hautakiwi kabisa kuweza kuanika vitu kama hivi hadharani. Na ukiangalia namna ambavyo Juma Lokole pamoja na Uncle T wamempa ushauri wa bure kwamba Rita, kitu ambacho unakifanya utakuja kukijutia baadaye. Kuna wadada wengi warembo ambao walishapita huko nyuma, jifunze kutoka kwao. Tumeweza kuona Juma Lokole ameweza kumtolea mfano Wema Sepetu na kudai kwamba Wema ilifikia hatua aliweza kutakwa na Mo, yani alitongozwa na Mo na Mo akataka kumwambia au akamwambia natamani ni kuoe mke wa pili, lakini hatujawahi kuisikia hii story mitandaoni, hatujawahi kusikia Wema anajisifu kwamba Mo Dewji alitaka mimi niwe mke wake wa pili, lakini Wema ameendelea kutunza siri, na ndio maana mpaka leo hii tunamuona Wema Sepetu ana trend mitandaoni. Wema Sepetu bado anaendelea kupata madili mengi sana, lakini Rita kitu ambacho anakifanya ni kujiharibia yeye kwa upande wake, lakini pia kuharibu ile CV yake mpaka itapelekea hatua haya makampuni hawatomtaka kwamba afanye matangazo nao, madili mengi sana yatampita kushoto. Sasa unaweza kuona siku ya leo Zuchu ameamua kuruka live na kuamua kuzungumza kwa uchungu mkubwa akiwa anamwaga machozi kwamba anachokipitia ni kitu kikubwa sana. Anachokipitia ni kitu ambacho anakuambia hata kwa umri wake imekuwa ni ngumu sana kustahimili. Ukiangalia Diamond ni mume wake wa ndoa, wamefunga ndoa kabisa, ndoa ya Kiislamu. Inakuwaje kuwaje anajitokeza mwanamke huko na kuanza kuzungumza utumbo, mambo kama hayo, na kitu ambacho Zuchu ameweza kukizungumza katika hii live yake ambayo ameweza kuruka siku ya leo, ameweza kuzungumzia zaidi kuhusiana na familia ya msanii Diamond Platnumz. Kwanza kabisa anakuambia baada ya ile tukio kutokea la Rita, alitegemea huenda angepata faraja kwa mama mkwe wake Mama Dangote au kwa wanafamilia wa Diamond kwamba wangeweza kujieleza kwamba Zuchu unatakiwa kutulia, unatakiwa kufanya hivi, unatakiwa kufanya vile, ile kama vile kumliwaza fulani. Lakini Zuchu anakuambia hakuna upendo wowote ambao ameuona katika familia ya msanii Diamond Platnumz. Leo Zuchu amechafukwa na kuamua kuzungumza kila kitu kuhusiana na kinachoendelea kwa msanii Diamond Platnumz. Na anakuambia kitu kingine ni kwamba inafikia hatua Diamond anaanza kugombana naye kwa sababu tu ya hao michepuko zake. Zuchu anakuambia amepitia mambo mengi sana kwenye ndoa, lakini Diamond Platnumz ni kama vile ajali, ni kama vile haelewi, ni kama vile anamchukulia poa tu Zuchu. Lakini ukimwangalia Zuchu ni mwanamke mrembo, ni mwanamke ambaye anastahili kupendwa, ni mwanamke ambaye anastahili kuwa na mtu sahihi kwa wakati sahihi. Ukimwangalia Zuchu hana kasoro yoyote kiukweli. Sisi hatujaiona kasoro yoyote, labda wewe msikilizaji wetu tuambie umeiona kasoro yoyote kwa Zuchu kweli? Kwa sababu Rita yeye anajisifia ni mrembo, ni mzuri, hana hadhi ya kufananishwa na Zuchu. Mambo yamekuwa ni mengi sana na Rita anaanika vitu vingi sana, lakini Zuchu namna ambavyo alikuwa akizungumza hivi, mashabiki zake wengi sana walikuwa wanamtia moyo katika comment.
Kwamba usijali utakaa sawa, endelea kuangalia ni kwa namna gani utaweza kufix hichi kitu, lakini wengine wakiwa wanamshauri kwamba usiachane na mwanaume wako. Ukiachana na mwanaume wako ni kama vile utakuwa umempatia ushindi huyu mchepuko, utakuwa umempatia ushindi na atasherekea huyu Rita, kwa sababu endapo Zuchu atadai talaka zake ambazo zimebakia. Zuchu amebakiza talaka mbili tu kwa Diamond, talaka moja alishawahi kupewa. Sasa baada ya Diamond kumpatia Zuchu talaka mbili, ni kama vile Rita ataona ameshinda, ni kama vile Rita ataona tayari mimi ni mke halali wa msanii Diamond Platnumz. Na huku ukiangalia familia inamsapoti Rita, haimsapoti Zuchu. Hicho ndo kitu ambacho kinazidi kumuumiza Zuchu kwa asilimia kubwa sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.